Kwako limeenda mpaka miezi 12. Vipi? Na
Nakumbuka siku moja wakati bado na hiyo mimba niligombana na mpangaji mwenzangu.
Ndio.
Wakati tumegombana na yule mpangaji mwenzangu tulitupiana maneno ya hapa na pale.
Ndio. Yes. Yes.
Wakati tumetupiana yale maneno, yule mpangaji mwenzangu akaniambia, nenda huko katafute pa kufia, usinichoshe mimi.
Yes.
Yaani katafute pa kufia kabisa, mtu mwenyewe mimba hiyo ina miezi sijui 13 sijui 12. Unatafuta nikupige, utafute la kunipelekea jela, wala hunipeleki ng'o. Nendeni huko na uchawi wenu wa kipumbavu pumbavu, mna uchawi wenu wa kijinga jinga, mnafikiri siku zote na sisi na mimi utaniingiza kwenye 18 ili nikuguse, unitafutie balaa.
Yeah. Na ni mpangaji mwenzio huyo.
Kusema kweli jamani, kusema kweli roho iliniuma, sitokaa nikamsahau yule dada mpaka kesho, mpaka naingia kaburini.
Yes. Ase, pole sana. Na wakati sasa miezi hii 12 imefika, una baba una mama ambao baba unatuambia alikuwa yupo huku, eh?
Asante.
Ni mama alikuwa yupo huku lakini baba alikuwa yupo kule. Wao hukujaribu kuambia kwamba mwenzenu hii hali inanisumbua hata kama nimekiuka masharti, labda uone wanakusaidia vipi?
Kama nilivyokuambia, baba yangu yuko kitu kimoja na mimi. Sio kama eti labda kwa sababu nimekosa labda hiyo nauli ya kwenda, labda ndo kanisaliti, hapana. Anaumia, sema tu na yeye hana cha kufanya kwa sababu ni mila ambazo hata yeye mwenyewe anazifuata mpaka leo. Na ndio maana mimi sikutakiwa na mimi nizikiuke.
Ni lazima azifuate.
Kwa hiyo baba kama baba, sio kama labda amenitupa, hapana. Na ndio maana ni kipindi kile nilivyokuwa nakutwa na majanga, mara yule mama Hadija vile alivyokuwa ananiandama na maisha yangu, ananiandama alivyonichukulia mume wangu, babangu alikuwa akinisaidia mwanzo mwisho.
Mpaka mwisho. Okay, sawa. Nimekuelewa vizuri na nitaka tuweze kutumia muda mrefu hapo tuweze kuelewa vizuri. Kwa sababu mtu unapomwambia nilikuwa na ujauzito wa miezi 12 inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuelewa. Okay, sawa. Tunaendelea sasa na mkasa wetu huu ambao Sister Latifa unatupatia hapa. Nataka sasa hivi tuzungumzie kipande cha huyu mama mkwe ambaye yeye alikuwa amejiunga na Freemason. Umetugusia hapo mwanzo. Hapo mwanzo umetugusia nikakwambia tutakifanya hicho ili tukiendelee mpaka mwisho. Alijiunga na Freemason kwa minajili ipi? Kwa nini aliamua kujiunga na Freemason na msukumo wake ulikuwaje? Nini kilimsukuma aweze kujiunga na Freemason? Na wewe ulijuaje kama kajiunga na Freemason? Na mara baada ya kujiunga na Freemason, shida ilikujaje kwako katika familia yako, au kama ni raha zilikuja kujaje? Naomba utusimulie hapo, uguse katika hayo maeneo ambayo nimekuuliza.
Kusema kweli kulikuwa hamna raha yoyote ya maisha, isipokuwa ilikuwa ni misukosuko ya hapa na pale.
Ndio.
Tena misukosuko mikubwa mno, yani ambayo hata haielezeki. Yaani yule mama alivyojiunga alikuwa anadhani kwamba atapata mafanikio.
Yes. Yes.
Lakini kilichokuja kumkuta au kilichokuja kutukuta sisi kama familia yake ni vikubwa kuliko alivyodhani.
Yes.
Yule mama kwanza alivyojiunga, nia yake na dhamira yake aondoke na umaskini, ili mradi na sisi tuwe matajiri.
Na umaskini. Matajiri, yes.
Lakini kusema ukweli, mimi nilikataa hiyo hali. Mimi kama mimi nilikataa binafsi. Hata Hasani alikataa. Lakini sasa haikuwa na jinsi, kwa sababu tayari alikuwa ashaingia. Na alivyoingia kule, sharti la kwanza aliambiwa amtoe mwanae.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Yes, nimekuelewa.
Sharti la kwanza amtoe mwanae ndipo atafanikiwa.
Mwanae ambaye ni mumeo wewe, Hassan.
Ni mume wangu mimi, bila mimi kufahamu. Kweli kuna kule yule mama akafanikiwa lile zoezi lake la kumtoa mwanae. Tulimtafuta sana Hasani, kama una kumbukumbu kwenye vyombo vya habari huku na kule, mpaka kuja kugundua kama Hasani ni mama yake ndiye kamfanyia kile kitendo. Ilichukua muda mrefu sana.
Muda sana, yes.
Nilipata matatizo mbalimbali, niliteseka mpaka nilifukuzwa kwenye nyumba nilokuwa nakaa, mateso na mtoto nahangaika. Yaani kusema ukweli nilihangaika sana.
Yes.
Mpaka ilifikia hadi hatua naomba msaada, watu wanisaidie, maana hadi pa kukaa nilipokuwa nakaa nilifukuzwa.
Nikaenda kupata tu sehemu nikahifadhiwa na mama Salama, kama unakumbukumbu.
Yes, nakumbuka.
Nikahifadhiwa, nikapewa tu kichumba, nikawa nimekaa pale mpaka nilipojipanga.
Okay, sawa. Unasema ukaenda sehemu ukahifadhiwa na huyu Mama Salama. Kuna baadhi ya watazamaji ambao wanatazama mara ya kwanza sasa hivi hawamfahamu huyu Mama Salama. Ni nani kwako?
Mama Salama mimi ni rafiki yangu. Yaani ni shoga yangu mkubwa mno, ambaye tulianza maisha tangia huko mpaka hapa tulipofikia.
Na yeye ni mwenyeji wa mkoa gani?
Yeye ni mwenyeji wa mkoa huko huko
Wapi?
Morogoro.
Morogoro. Okay, lakini huwa anaendaenda Kilimanjaro kidogo, maana kuna muda anasema Sumbawanga, Kilimanjaro, Morogoro.
Na Sumbawanga. Sumbawanga na Kilimanjaro.
Yeah.
Yaani mama yake ni mtu wa Kilimanjaro, bibi yake mzaa baba ndio yuko Sumbawanga.
Sumbawanga. Kwa hiyo Sumbawanga huwa anakwenda kwa ajili ya kuweza kutembelea tu ndugu. Okay, sasa nataka nijue hapo mlikutanaje? Maana wewe sidhani kama mlishawahi kuwa naye toka utoto, ila mmekutana ukubwani.
Tumekutana ukubwani.
Mlikutanaje na mara baada ya kukutanaje imekuwaje, na uhusika wake katika haya matatizo ambayo yamekukuta wewe kakusaidiaje? Maana umetuambia kama na kuna muda alikupa hifadhi. Na Mama Salama hapo nadhani kuna Baba Salama hapo. Sasa kama kakupa hifadhi, huyu ni mwanamke pia, yeye ilikuwaje sasa kwa mumeo? Yes, twende.
Yule shoga yangu yule ni single mama.
Ni single mama. Okay, basi hapo tumemaliza.
Baba Salama hata hayupo, huyo ni single mother. Jinsi nilivyokutana na Mama Salama, tulikuwa kipindi hicho, wakati mimi kipindi hicho maisha yameshakuwa ni magumu kwangu, nilianza kujishughulisha na mambo ya biashara.
Yes. Yes.
Wakati nimeanza kujishughulisha na mambo ya biashara, ndipo tulipokutana huko kwenye masuala yetu ya masoko masoko.
Masoko, yes.
Basi ndo tulipoanza ushoga hapo, kuunganisha ushoga kidogo. Na Mama Salama alikuwa na vinguvu nguvu fulani viva nguvu za giza. Kwa hiyo nilipokuwa na matatizo ya hapa na pale, alikuwa akinitatulia. Ndipo ushoga wangu mimi na yeye ulipodumu.
Ulipodumu.
Na hata hivyo kipindi chote hicho kweli sawa nilikuwa sijaenda kule kwenye mizimu na ule nilikuwa sijapata, lakini baada ya kukutana na Mama Salama yale matatizo madogo madogo yakawa yamenipungukia, hayo mizimu iliyokuwa inanisumbua. Alikuwa ananisaidia kwa kiasi fulani, sababu dawa anazifahamu.
Okay, sawa.
Akawa ananiambia achana nao hiyo mila sio za kuzifatisha sana. Kuna dawa nitakupa utatumia, utakaa tu vizuri, sio lazima uende.
Okay, sawa sawa. Okay, kwa mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, wale ambao hatumfahamu Mama Salama ambaye dada yetu hapa anamtaja ni rafiki yake, ni shoga yake ambaye aliweza kumsaidia katika matatizo ambayo amekuwa akitusimulia toka tumeanza episode 1 katika mkasa huu kuhusiana na mambo ya matambiko na imani za kishirikina ambazo zilikuwa zikimsumbua. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni shoga yake, si ndivyo eh?
Ndio.
Alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa akijaribu kumsaidia na kupanjua zile ishu mbalimbali ambazo zilikuwa zimeletwa kwa ajili ya kuweza kumwathiri. Sawa, tuendelee sasa hapo. Nataka tuweze kumuelezea huyu mama ili tuweze kumuelewa, maana umetuambia ndiye ambaye alikuhifadhi. Tuendelee hapo. Mara baada ya kuhifadhi katika hicho chumba, nini kilifuata? Wakati huo imani za Freemason zikiendelea kukusumbua kutoka kwa mama mkwe.
Basi Mama Salama wakati amenihifadhi, mama mkwe wangu kile kitendo pia hakukipenda. Kwamba kwa nini niende nikahifadhiwe, sina adabu, ni bora ningeenda kukaa naye pale. Na wakati huo tayari tushapata tetesi kwamba yeye ndo aliyemchukua mume wangu na kumweka ndani kwa ajili ya kupata hela.
Yes.
Baadaye tukasikia oh, sijui kuna baada ya siku 3 4 yule mama atafanya juu chini, mwanae atatemwa, alimezwa na joka.
Yes. Na joka tena inakuwaje sasa mwanae kumezwa na joka?
Yaani hiyo Freemason yao waliokuwa wamejiunga lilikuwa ni joka kubwa, yaani bonge la joka.
Yes.
Yaani so kijoka labda joka dogo dogo, ni joka la maana.
Ndio.
Sasa lile joka lenyewe liko kwenye chumba maalum ambacho yeye alivyopewa ule mkoba, aliambiwa hichi chumba usije ukakifungua.
Yes.
Ina maana ili joka litakaa huko na ndo litakalo mmeza huyo mwanao Hasani, ambalo siku ya siku huyu Hasani atatakiwa atemwe.
Yes. Yes.
Akishatemwa ndo tutakupa hela, ambazo hizo hela tukisha kukabidhi ndo tutakupa masharti yake.
Yeah. Kwa hiyo kumbe Aliweza kujiunga Freemason na Freemason walimpa masharti ya kuweza kummeza mtoto wake, na mara baada ya kumtema ndipo pesa zinakuja.
Ameambiwa kwamba yule mtoto akishatemwa ndipo hela zitamwagika siku hiyo hiyo, kwamba atapewa hela, ila akishapewa zile hela atapewa sasa masharti ya kuzitumia zile pesa.
Okay. Sawa. Mimi bado napata ukakasi hapa, maana wanasema huwezi kumjua mchawi kama wewe si mchawi.
Ni kweli.
Wewe ulijuaje mambo haya ilhali wewe haupo katika imani hiyo? Na ulijuaje kama mama mkwe kajiunga kwenye imani ya Freemason na kaambiwa joka limmeze mumeo?